Huyu mambo bwana anaitwa Beni, ni kijana ambaye anapenda maisha mazuri kuliko kufanya kazi. Basi leo alikuwa round na nini, ghafla pale pale kuna bidada alikuwa anampa haya. Akasema vipi habari? Akasema oh, niko poa. Akasema unakaa hapo? Vipi nakaa hapo nyumba hapo kwenye nyumba? Akasema ya ndio, nakaa hapa kabisa. Akasema oh, nimefurahi kukuona. Mimi naitwa Suzi, sijui wewe. Akasema oh, mimi naitwa Mr. Ben. Akasema ah, mimi nakaa maeneo hapa hapa. Ah, kumbe sema huwa nakuona kwenye media. Sijui ndo wewe au nimekufananisha, maana ndo kama wewe kabisa. Akasema oh, mimi sipendelagi sana huku, ila mimi ni mtu wa TikTok. Kwa hata TikTok nimewahi kuona pia, kwa sababu video zako unafanya poa sana. Akasema oh, asante sana, nashukuru sana kwa kunifahamu. Basi pale pale kukatokea bideda mrembo kwelikweli akiwa anakirusha kiuno, huwezi kuamini, huku akiwa anachungulia. Basi pale pale bidada akawa anasema kwamba oh, samahani kama nitakukwaza, vipi unaweza ukanisaidia namba yako ili tuwe tunawasiliana, kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakufuatilia sana. Akasema oh, sijali, naweza kukupatia kwa sababu wewe ni shabiki yangu. Chukua andika baby. Anataka kumpa namba pale pale kuna akamuita. Wewe bwana yule ambaye alikuwa anarusha kiuno ile bidada alikuwa mpenzi wake na jamaa. Basi pale pale alikuwa anataka mpatie namba akawafuma pale pale. Huwezi kuamini. Kwa hilo zoezi likaisha kabisa. Mwambie okay, tutawasiliana baadaye. Nitakupatia namba wakati mwingine. Sasa njoo tuwai bana. Yaani mimi nakusubiri muda wote, kumbe umejichimbia huko. Dada ni kicheko tu. Nimefurahi kumuona mtu ambaye alikuwa anamfuatilia sana. Basi pale pale na mhoji, vipi? Yule ulikuwa naye alikuwa nani? Hapana, tulikutana tu. Basi siku nyingine bwana, kuna ndinga litia maeneo haya. Ndinga ni ya kweli, ndinga ya kishua. Huwezi kuamini. Kumbe ile bidada ambaye ni Suki alikuwa pale pale maeneo yale. Akawa anaangalia ile tukio ambao lilikuwa inaendelea. Akitoka pale yule bidada pamoja yule mpenzi wake na Beni alikuwa na mshikaji mwingine. Pale pale mikumbato na nini, mabusu kama yote. Kumbe yule bidada ambaye ni Suki alikuwa na rekodi ile video. Huwezi kuamini. Sasa hapa kinanichanganya kitu. Huu bidada ni mpenzi wake na yule Mr. Ben. Sasa leo hii hapo na mshikaji mwingine. Basi tutafahamu mbele zaidi. Basi pale pale bidada ambaye ni Suki alikuwa zidi kwa rekodi. Mchizi akasema, "Oh, leo tumeenjoy bebe wangu." Akasema, "Oh, na mimi pia nimeenjoy." Basi pale pale bidada alikuwa anazidi kurekodi, huwezi kuamini. Kwa anazidi kushangaa. Hivyo bidada anapata nguvu gani ya kumchiti jamaa? Wakati unaona jamaa kabisa ni some boy. Ndio noma kweli kweli. Basi baada ya muda ule mchizi akachukua ile ndinga yake na nini, akachora V mbele. Basi pale pale iko maeneo, dada akamuita yule jamaa ambaye ni mpenzi wake na yule dada ambaye alikuwa na mshikaji sasa hivi. Akamuita, samahani kwa kitu ndio tuongee. Sema vipi, hai uko poa? Sema mimi niko poa. Akasema samahani kama kuna kitu ambacho nitakukwaza, kuna kitu nataka tuongee. Basi bidada pale Suki akiwa anazidi kujingandakanda mdomo, akiwa anazidi kumuelezea jamaa, akasema kuna gari imekuja hapa, gari ya kishua kweli kweli, alikuja pamoja na mpenzi wako. Vipi yule ni nani? Yule ni mpenzi wako? Akasema ya, yule ni mpenzi wangu. Ah, kumbe. Akasema ya ndio. Vipi kwani kuna tatizo? Akasema hapana, hamna tatizo, lakini alikuja na mshikaji pale, wakawa wanazidi kukumbatiana. Hii hapa na picha nimerekodi, nimepiga na picha. Hii hapa. Jamaa akazidi kuangalia ile picha, japo hakusikutuka sana, alimwangalia vidada usoni na kukausha tu. Akawa anazidi kuangalia. Akasema ah, kumbe uliwarekodi na kuwapata wakiwa wanakumbatiana. Akasema ndio, ndo kama hivyo. Mchiza kushtuka sana, akashika mdomo pale akiwa anazidi kujiuliza kwa nini hiki kitendo ambacho kinatokea. Basi akamwambia okay, asante, nashukuru kwa hicho kitendo ambacho mmekifanya. Sikujua kama anachiki. Pale pale mchizi katoka pale kwa hasira akiwa anajilaumu kwelikweli, akaingia ndani. Huwezi kuamini. Tukiachana na huko tunakuja upande wa pili huku tunaona yule bidada ambaye ni mpenzi wake na Mr. Ben. Alikuwa pale akiwa anazidi kuongea na simu. Yaani mimi nimerequest muda wote mpaka sasa hivi sijaona chakula chochote. Si nimekuelekeza namba ya nyumba au pale pale baada ya muda bidada ambaye ni Suki akatokea pale kwa anasema hai, mimi nakaa pale mbele. Kwa majina naitwa Suki, sijajua wewe. Oh, mimi naitwa Lee. Vipi kuna tatizo? Hapana, hamna tatizo, nilikuwa tu nakusalimia kwa sababu waga na kuonaga unatoka. Vipi yule kaka ambaye ulikuwa unakaa naye ni nani yako? Kusema yule kaka si ni boy, yule ni mpenzi wangu yule. Yule mpenzi wangu vipi, kwani kuna tatizo? Mpenzi wako ndio, kwani kuna tatizo lolote? Akasema hapana, hamna tatizo kwa sababu yule ni waga namuonaga TikTok, waga namfuatiliaga sana. Kwa nilikuwa nakuuliza ili kama unamfahamu, kama ni mtu wako nijue, kwa sababu waga namfuatilia. Akasema hapana, mimi mpenzi wangu sio mtu wa mtandao kweli kweli. Akasema labda hajakwambia, ila mimi waga namuonaga sana TikTok. Akasema kweli? Akasema ya ndio. Akasema kwani kuna tatizo lolote? Hapana, hamna tatizo. Mimi nilikuwa nataka nijue kinachoendelea kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana, namfuatilia kwenye mtandao wake. Sasa TikTok waga nafanya sana vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nakuulizia tu ili nijue, samahani kama nitakuwa nimekukera. Akasema hapana, usijali. Akasema oh, basi poa, mimi ngoja niondoke. Bye, asante. Basi bwana, baada ya muda vile ambaye alikuwa amechiti maeneo ambapo napenda kukaa na kupunga upepo na nini, pale pale akamwona Mr. Ben akiwa anatoka kwenye dinga pamoja na mpenzi wake. Kumbuka mwanzo dada alishangaa Kuona bado wamepatana na wana furaha kwelikweli, anashangaa kwelikweli. Anakumbuka mwanzo alirekodi video ya mpenzi wake na Mr. Bean akiwa anamchiti, akamuonyesha kabisa, akakasirika. Leo hii anaona kabisa wamepatana na wana furaha. Basi pale pale akamuita jamaa Mr. Bean ili amuelezee. Akasema vipi habari? Yule ndo yule mpenzi wako vipi? Mbona kama vile ile tendo kukasirika kumbe, si ndio? Akasema hapana, kitu ambacho kijui yule mpenzi wangu kweli, lakini hapa hii nyumba hii ni ya kwake, kwa mimi nalelewa. Yule ni mshangazi wangu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, usije ukanitenganisha na mshangazi wangu, kwa sababu yeye ndo ananiweka mjini, yeye ndo ananipa kila kitu. Hata hapo unaponiona ndio kuchukua mazaga. Kwa hiyo hii nyumba yote nini, vitu hivi zigari na nini, kitaka kuvaa kutupia unyambwezi na nini, hata hivi vitu na ametoka kulipia yeye, tumetoka supermarket. Kwa angalia usije ukaniharibia penzi langu. Mshangazi wa town na kula mishemishe. Au unaonaje? Basi poa, mimi ngoja nikachimbe huku nikajipigie mipasi yangu. Pale pale bidada mibali baki mdomo wazi.